Gasa. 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 Umenipa mimba alafu nikataa, unategemea nini?
Sasa sikia wewe binti. Lengo langu sio la kukaa na wewe. Sawa? Lengo langu mimi la kukuchezea tu.
Unanichezea? Unajisikia unachokiongea wewe?
Yeah.
Sasa naondoka. Nikirudi nahitaji majibu mawili tu. Uikubali hii mimba au nitoe roho yako?
Ah, naona leo umekuja na viagizo. Haya. Wa kutoa roho umekuwa wewe. Mtoka zako huko. We jini eh? Basi tuoneshana basi.
Asante. Za hapa. Nzuri.
Kwa sababu mimi si mkaaji sana. Na nimekuja na swala langu kidogo tu, na sio kubwa sana na sio dogo sana.
Shida yenyewe?
Shida yenyewe kuhusu kijana wako na binti yangu. Maana binti yangu nilivyombana ndo akanielekeza nije kwa kijana wako. Kwa hiyo nimekuja kama mimi ni mama, nimekuja kwako. Kwa sababu binti yangu ana ujauzito wa kijana wako.
Unahisi nikikutizama wewe hivi usoni naweza nikadhibitisha kama mwanangu ndo amempa mwanao ujauzito?
Kwa sababu mimi ni mama. Na nilivyombana binti yangu akanipa maelekezo, ndio maana nikabidi nije hapa.
Maana ni heri angekuja mhusika mwenyewe, hata ningemtizama kwa macho, huenda ningedhihirisha kweli ni ndani ujauzito.
Nilikuja kama mzazi tuyaongee ili tuweze kuyamaliza. Kumbe hata we mzazi unadharau. Hii familia inadharau sana. Lakini kumbuka, dharau ndio ilianzisha.
Sasa hii nyimbo lazima nitoboe. Hii nyimbo lazima nitoboe. Nisema sikia sasa. Angel, ungenionea huruma. Angel, ungenionea huruma. Si unajua mama, toka tumeachana moyo unaniumaga. Sikupenda ukorofishana, kugombana, kuachana, ila nafsi inanisutaga. Si ungelisema mapema kwamba unitaki, nami ningelijuaga. Sasa umeondoka sio kwema, sura yako inanijiaga. Unaonaje? Lakini mwanangu, leo sio kawaida yako. Leo umekuja kitofauti kidogo. Kwa nini?
Unajua ni G4.
Niambie.
Sio kila mwanaume anaishi na mwanamke katika hii dunia ukadhani wote ni wanawake.
Unamaanisha nini?
Unamjua demu wangu ambaye naishi naye Selina?
Selina namfahamu.
Sasa leo kaja nyumbani.
Alichokuja kunijuza ana ujauzito wangu. Sio mbaya. Kuja kuniambia. Lakini alichokuja kuniambia mimi naweza kupinga kutokana na hali yangu jinsi ninavyoishi. Kwa mwenyewe nadhani naelewa. Na mimi lengo langu lilikuwa sio la kumpa mimba. Basi katika kuniambia mimi basi mkana. Katika kumkana tumejibishana. Kitendo cha kumwambia kwamba atoke. Kainama chini kapotea.
Kivipi kapotea?
Kapotea, yani kainama chini kapotea tu. Wah, sasa sijajua.
Kwa hiyo jini.
Yaani mwenyewe hata sasa hivi sielewi yani ni mtu aina gani.
Unajua Gasa? Kila siku tunakuja hapa kijiweni. Umeona? Tunaambizana sisi vijana tufanye kazi, tufikie malengo yetu. Zeni ndio tupate wanawake wa kuwaoa. Lakini wewe sasa mtaa wa kati pale umepita. Pale kati kwa mama nani pale umepita. Umeona? Huku tena chini umepita. Umeona? Leo sasa umeakanyaga. Umempa binti wa watu ujauzito. Sasa mimi cha kukushauri hapo, huyu binti wa watu ishi naye.
Niishi na mchawi.
Ishi naye.
Kwa hiyo ushauri mwingine wa kunipa ni huo tu, niishi na jini.
Ah, wewe si kiburi, wewe ishi naye yule binti yule.
Naye nikajua unaweza kunipa hata ushauri wa maana. Kumbe unataka unipe ushauri wa kipuuzi vile vile.
Ushauri gani nakupa? Kama kila siku tunazungumziaga hicho kitu, ushauri gani nakupa?
Ah, basi kasa kijiwe chako cha baki unaimba ama miziki yako basi.
Jamaa wengine tunawapa ushauri alafu wanazingua. Au utajua mwenyewe. Mimi ngoja niendelee kutunga mstari hapa. Mambo yakae vizuri. Si unajua mama. Si lakini huu mstari nibadilishe niweke. Sijui utakaa vizuri.
Wewe, nimeenda kwa ndugu yako kumwambia kuwa nina mimba yake, lakini ameikataa. Sasa nakutuma, nenda kampe ushauri, umwambie, umshauri vizuri kuwa ikubali mimba, la sivyo roho yake itakuwa halali yangu.
Gasa mwanangu, mimi nilikuwa sipo, nilikuwa niko kwenye mihangaiko yangu, lakini nilipofika nyumbani nimekutana na habari ambazo kidogo zimenichanganya.
Mama,
Nikaona itakuwa si vyema bila kukufuata. Inasemekana umempa binti wa watu ujauzito.
hapana, sijafanya mimi hivyo.
Kwa hiyo dada yako ni muongo?
Kama dada huenda ana zake tu yeye mwenyewe. Lakini mimi kumpa binti wa watu ujauzito? Hapana, sijafanya hivyo.
Na yule binti kavuka nyumba ngapi, katoka tokako hadi aje avamie nyumba yetu tu? Kwa nini wewe?
Lakini sijui yeye alichokiamua huko mpaka kufika pale nyumbani basi. Kwa mimi sina taarifa yoyote, sijui. Mbona ananiambia.
Basi sawa, ila nataka nikukumbushe kitu. Kila mficha malazi mwanangu, mauti ni hicho ndio kilichokuleta mimi na wewe.
Maisha ni marefu sana. Oh. Ngoma sijui ikoje. Maisha ni marefu sana. Ukiangalia kwa macho. Ila ni mafupi sana. Yeah. Ukipoteza upendacho. Ina maana kwamba kila nikitembeapo hatua zangu nataja uwepo wako. Mimi na wewe tulikula kiapo, Bwana ashukuriwe nitakuwa vipi leo, sio ni tabasamu lako. Ayube dako umeamua hivyo, mie sina thamani na penzi lako, basi niambie nijue, nitazoea, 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 nitazoea. Oya. Vipi? Niko hapa nachanika kidogo, unajua tena. Niambie.
Safi.
Mbona leo mapema hivi hatujakuzoea? Eh? So mida yako hii, wewe mida yako ya jioni jioni hivi. Hujakuzoea leo kijiweni mapema hivi.
Kuna hivyo ujue na jambo langu.
Jambo gani?
Na jambo langu tuna maana niwahi leo kijiweni.
Jambo gani sasa? Sasa sikia before.
Hivyo. Nilichokijua wewe ni mbea.
Mimi mbea? Kivipi?
Mimi unachukua mambo yangu mimi unaambia watu.
Watu gani mimi niliwaambia?
Maneno yangu mimi unaenda kuambia watu.
Mimi nimemtamazia nani maneno?
Oh, unajizima dada. Usimwambia dogo pale ndo Jordan.
Mimi dogo sijamwambia chochote.
Wewe dogo umemwambia, dogo anifuata nyumbani leo kanieleza.
Mimi ndo nakwambia sasa sijamwambia chochote dogo.
Umwambia sababu zote ambazo zimefanya mpaka nisifike kijiweni, umwambie.
Bwana mimi sijamwambia chochote.
Unakataa.
Dogo sijamwambia chochote.
Kwa unakana.
Mimi sijamwambia chochote.
Kwamba kumwambia kwamba mimi binti watu nimempa mimba sionekani kijiweni. Nimejifungia ndani, yani umemwambia.
Bwana mimi sijamwambia.
Unakataa.
Sijamwambia chochote wewe.
Ah, sasa mimi nakwambia. Wewe ni mtoto wa kiume. Sasa mambo ya kunifuatilia fuatilia, kuchukua mambo yangu mimi kwanza kuambia ambia watu, kwa inaonekana wewe unanifuatilia maisha yangu.
O mwanangu wewe kama ukiwa unakuja hapa kijiweni una maneno ya kuongea, wewe bwana wewe unaondoka tu. Alafu usio na kanyaga hapa. Umeona? Usio na kanyaga hapa. Wewe kama una maneno ya kuongea kijiweni hapo, bora wewe unaondoka.
Wewe unakuambia ukweli au?
Wewe unakuta watu wana stress zao hapa, wanaletea stress zingine. Wewe kila siku hao maswala unaangu. Wewe oh, tembea bwana.
Basi mimi nachowaambia sawa, nakwambia wewe ndio kumwambia huyo mwenzako japokuwa tayari nishamwambia. Sio nielewa. Mambo kunifuatilia fuatilia mimi acha sawa.
Oh, mwanangu.
Unajua tuharibiane.
Wewe mwanangu usinipige. Usinipige, mimi sijamwambia yoyote.
Mimi sikupigi, mimi hapa nakugusagusa tu, nakugusagusa. Twende tutaharibiana kabisa. Mambo ya kufuatiliana, wewe sio mzazi wangu.
Wewe mwanangu, wewe kama umekuja na mada hizo, kama umekuja na mada hizo mwanangu, wewe bora ondoka.
Ondoka, mimi naondoka, lakini nimeshakutarajia ukweli.
Ondoka mwanangu. Watu umekuja Oa.
Umenikuta tuharibiane siku.
Oa, umenikuta nimetulia hapa. Napiga zangu mistari vizuri, naingiza voice.
Yaani kama unaimba wewe kuimba.
Oa mwanangu, oa tembea. Tembea mwanangu.
Angalia mtoto wa kiume.
Oa. Oa tembea mwanangu, tembea. Oa. Oa ondoka bana. Ah.
Mimi naondoka lakini ipo siku.
Unakuja unavuruga watu jioni jioni. Ah. Ondoka bana. Ah. Watu unakuta wana stress zao, unakuja unaleta stress zingine ambazo za ajabu ajabu. Oa, ondoka bana, ondoka. Ah. Ah. Shanikata mpaka muda.